Yes, siku ya jana tumeweza kupata taarifa ama kuweza kusikia taarifa ya kifo cha mtoto ambaye ameweza kuuawa kutokea pale jijini Dodoma. Ni moja kati ya matukio ambayo yameweza kuwashtua watu wengi zaidi, hasa katika mitandao ya kijamii, kutokana na baada ya taarifa hizi kuweza kutoka, kila mmoja ameweza kushtushwa kwa upande wake. Sasa hapa nipo na kitu cha ambacho ameweza kukisema bwana Chief Godlove, mmoja kati ya watu ambao ni ma-influencers ambao wanahimiza sana bwana vijana waweze kutafuta hela. Ameweza kuandika bwana mkeka mrefu sana, lakini nitakusomea ili uweze kuelewa vizuri. Ameandika kwamba nilikuwa bado siamini kama binadamu wamegeuka wanyama kiasi hiki. Hizi habari za binadamu waliogeuka wanyama kupoteza uhai wa mtoto asiye na hatia wala ugomvi na mtu yeyote, hili jambo lisikie kwa watu wengine. Omba lisikukute. Tangu jana nimefika na nimekaa napokea taarifa mbalimbali mitandaoni, nikajaribu kutafuta hata kumpigia simu mama yako simpati, nikijaribu kutuma ujumbe hausomwi. Niko njiani kukuona mwanangu. Ulinipenda, tulipendana, ukaamua mimi niwe baba yako wa hiari. Ni mwaka sasa sijakuona. Wengi husema hii ni mipango ya Mungu, lakini binafsi hili limeniumiza, limeniuma na sitaweza kulibeba kwa yeyote aliyehusika, hata kuja kuishi kwa amani kwenye hii dunia. Na hera, najua wewe ni malkia, huna hata chembe ya ugomvi wala hasira. Umekuwa ukitabasamu na kucheka muda wote. Kama itakuwa ni mipango ya Mungu nisamehe, lakini nafsi yangu inaniambia Mungu hajaamuru binadamu kutoa uhai wa binadamu mwenzake. Kwa yeyote aliyehusika juu ya hili, tutaichangia, tunaiachia sheria ichukue mkondo wake, na hata wakishindwa kupatikana miguu, wakishindwa kupatikana miungu, Mungu na babu zetu hawezi kumwacha salama huko waliko. Mungu ailaze mahali pema roho yako mwanangu. Baba yako nimeamua kuacha kila kitu nikutafute popote, ni bana nikuage mara ya mwisho na kuahidi kama nitakuwa hai basi wale waliohusika ikishindikana mchana, hata kwa maombi ya usiku watapatwa na chochote huko waliko. RIP Grayson, na kupenda na kutafuta popote utakapokuwepo. Hayo ndio maneno ambayo alikuwa ameandika Chief Godlove katika ukurasa wake, akionyesha kwamba ni kwa namna gani alikuwa na upendo na kijana huyo, mtoto huyo ambaye ameweza kuuawa, na ameahidi kwamba kama sheria itashindwa kufuata mkondo wake, basi yeye kama yeye ataingia mtaani na kuweza kuwatafuta hao watu na kuweza kulipiza kile ambacho kimeweza kutokea. Ni kwa namna gani ataweza kukifanya? Basi endelea kubaki na mitandao yetu, kwa sababu taarifa zote tutakuwa tunakuletea hapa ili uweze kupata update zote ambazo unastahili kuzipata. Hii ni Wabobezi, lakini pia Zildad kabisa. Endelea kutufollow kwenye Instagram yetu, lakini pia YouTube, bila kusahau kule X tunapatikana kwa jina moja tu, lakini pia TikTok tuko huko. Taarifa zote utakuwa unazipata hapa. Chao.